Na hivi sasa tunaelekea mkoa wa Bonde la Ufa ambapo maafisa wa polisi kutoka Mogogosiek katika kaunti ya Bomet wameweka mikakati ya kukabiliana na uharibifu wa misitu. Kadhalika wanawatia mbaroni wamiliki wa magari aina ya Toyota Probox yanayotumika katika uchukuzi wa umma. Martin Kosgei anatupasha zaidi sasa kutoka Bomet.
Naam, asante sana studio. Tunakujia moja kwa moja kutoka kituo cha polisi cha Mogogosiek hapa katika eneo bunge la Konoin katika kaunti ya Bomet, ambapo maafisa wa usalama tayari wameweka ile mikakati ya kuwazuia wale wananchi ambao wanakata misitu yao holela holela, na hivyo basi wanadai kwamba wataweza kuchukuliwa hatua kali kutokana na hali ya sheria humu nchini. Na hivyo basi ukitazama nyuma yangu pia kuna zile miti ambazo ziliweza kukamatwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mogogosiek ya kuhakikisha kwamba wenyeji wameweza kuimarishwa kuhusu bidhaa ambazo zinaweza kusafirishwa njiani. Ukitazama ni miti ambayo imekatwa katika misitu, na hivyo basi haikuwa na ile barua rasmi kumaanisha kwamba wako wamepatiwa ile nafasi ya kuweza kukata miti. Katika pia maeneo ya bonde la Ufa kuna ile kazi ambayo inaendeshwa na wale wanabiashara wanaohudumu kama madereva wa gari ya aina ya Probox, ambao serikali imeanza mikakati pia kuweza kuwazuia kutokana na gari ya Probox imekuwa saa ikizua ajali katika maeneo mengi katika maeneo ya bonde la Ufa, na hivyo basi maafisa wa polisi wamechukua hatua ya kuhakikisha kwamba gari hizo zinaweza kuzuiliwa barabarani. Na moja kwa moja tunaungana naye OCPD kutoka kituo hiki cha polisi cha Mogogosiek anayefahamika kama Alex Shikondi. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen. Hebu tuambie taarifa ambayo yanajiri kutoka maeneo, kwani tunafahamishwa kwamba mnaweza kuzuia magari ambayo yanasafirisha miti ambayo inatokana na uharibifu wa misitu.
With the cooperation of the Forest Department, we are carrying up a crackdown kuzuia miti ambazo wale watu ambao wanakata miti bila permit. Kwa sasa hivi tumeshika magari matrakta mbili ambazo madriver walipatikana barabarani wakisafirisha hiyo miti without permit. We have so far taken them to court and have been fined at least 35,000 shillings as we await for other instructions from the court on the forfeiture of the tractors. Tunaambia wananchi hapa Konoin na hata hasa katika nchi yote, watu wasikate miti bila permit ya forest. Unapotaka kukata miti mpaka uhusishe maofisa wa forest wakupatia permit. Na tutaendelea na hiyo crackdown mpaka hii vitendo yote iishe hapa Konoin. Hapa niko na maofisa wenzangu, niko na Deputy Sub-County Police Commander Mr. Nunda, niko na OCS Konoin, niko na in charge traffic ambaye tunapambana kumaliza hii maneno. Kuhusu Probox, kwa saa hizi tumeshika Probox, kwa leo asubuhi tumemount crackdown na tumeshika Probox 9 na zote madrivers wanapelekwa kotini kwa kubeba abiria bila insurance. Na tutaendelea na hiyo crackdown kuanzia leo mpaka hiyo maneno ya Probox kubeba abiria na kusababisha ajali ipate kupunguka.
Je, crackdown mumeanza tu juzi ama ni sheria ambayo imekuwa tangu kitambo, ni vile tu kamba haikuwa imekazwa?
Ni crackdown ambayo imekuwa ikiendelea tangu kitambo, tangu last year tumekuwa tukiendelea na hii crackdown na mpaka saa hizi tunaendelea na hiyo crackdown kupunguza ajali. Hata kwa saa hizi mnaweza ona kwamba maneno ya ajali barabarani imeweza kupungua kwa sababu ya Probox kupunguka barabarani.
Na pia katika maeneo ya Mogogosiek kuna ile lawama kwamba wanabidibidi wana bodaboda wanavunja sheria haswa. Je, watu kama hao mnawakamata na kuwachukulia sheria au mnaona tu heri kuwasamea tu?
Tunawashika na kuwaelimisha, tunaendelea pia na kuwaelimisha. Juzi tumekuwa na seminar in charge traffic na my deputy sub-county police commander kuwaelimisha pia, na wale ambao wanapatikana na makosa kwa barabara tunawashika na kupeleka kotini.
Naam, pia kuna zile lawama kutoka pia hao waendeshaji wa gari aina ya Probox. Kuna zile gari ambazo zimekubaliwa kufanya barabarani na kuna zile gari ambazo hazina ile leseni labda ya kufanya kazi ya kubeba abiria. Je, ni hatua gani pia mnaweza kuchukua kwa magari kama hayo?
Probox hairuhusiwi kubeba abiria. Probox ikiwa ina operate kama private vehicle na iko na mabarua ya kuoperate kama private, hiyo hatuhusiani nayo, lakini wakati inakuja kubeba abiria wa kulipishwa bila insurance ya kulipisha na driver pia ana PSV license, tunashika na tunamstaki kotini.
Naam, labda tu neno moja kumalizia kwa wakazi wote kwa ujumla kutoka eneo bunge la Konoin.
Wananchi wa Konoin tunawashukuru sana kwa ushirikiano mzuri na polisi. Wao wanashirikiana na sisi mzuri, pamoja na viongozi wale wanasiasa wanaleta ushirikiano mzuri. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba Konoin kuna amani na kila kitu inafanyika kulingana na sheria.
Naam, huyo ni OCPD kutoka eneo la Konoin. Hapa kando yake ni naibu wake John Terori. Anaitwa Torori ama Torori, jina nzito sana.
Torori.
Torori. Huyo naibu wake Alex Shikondi katika eneo bunge la Konoin. Pia tuna yeye afisa inspector hapa wa polisi katika kituo cha polisi cha Mogogosiek, anafahamika kama Henry. Henry nani?
Inspector Henry Mweri.
Hao ni maafisa wa kuhakikisha kwamba sheria zote zimeweza kutiliwa maanani, na nyuma yake pia tuko na yeye afisa David Chumo. Najua David Chumo wengi wanamfahamu kwa zile hatua ambayo ameweza kufanya kuhakikisha kwamba sheria za barabara pia zimeweza kulindwa kutoka maeneo haya. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.
Kutoka kaunti ya Bomet kama anavyosema huyo, na anatuashiria yule afisa Chumo ambaye anatajika na wengi katika utendakazi wake,
Naam, baada ya taarifa hiyo kutoka kwake Martin Kosgei, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Na pia leo tukufahamishe kwamba mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya talanta ama vipaji miongoni mwa watu wa tabaka mbalimbali tu, iwe ni watoto, vijana, hata watu wazima. Saa nyingine utakuta mtu amekula miaka 45 ndio anagundua kwamba ana kipawa cha kuimba. Sasa tutakuwa tunazungumzia vipi mtu anaweza kukuza kipawa chake, na je, ipo haja ya kumwambia mtu kama I say huwezi kuimba usiimbe?
kipawa fulani. Usimbe.
Unamkumbuka babake Diamond tena?
Watu waambiane ukweli, yani sema iwapo unaona kwamba talanta yako sio hapo na wewe una imani kwamba hii ndio talanta yako, basi uliza maoni ya mtu wa pili.
Naam, naam. Kuna wengine watakwambia ana talanta ya kuwa MC harusini, na saa nyingine hata wale maharusi hawajui. Sasa nashindwa ameanzia wapi, akasema na talanta. Na ni talanta tofauti tu, si za usanii peke yake, ziko za aina tofauti tu.
Naam.
Pia kuna wengine wana talanta, atakwambia na kipawa chakula kingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo yote hayo unaweza kutuambia baadaye, lakini
Hiyo ni talanta ama ni mambo mengine tu?
hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, tutarejea hivi punde.